Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye ikatufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu na akaweza kuurejesha uhai wetu, walillahi alhamdu, na kutuafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Semeni amin. Leo hii kwenye nasaha zetu za asubuhi, nasaha fupi kuhusiana na Uislamu na adabu zake, ni maadabu za Uislamu. Tutazungumziana juu ya adabu ya kuenda chafya, yani kupumua. Kama tunavyosema siku zote, Uislamu ni dini nzuri kwa kila hali, kwa kila mahali. Walillahi alhamdu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha sisi kwenye kitabu cha Qur'ani kitu chochote. Kwa hiyo Uislamu umekuja na adabu zake kwa ujumla. Kama tunavyoona siku zote kwenye darasa letu hili la asubuhi mapema kuhusiana na Uislamu na adabu zake, leo hii tutazungumziana kuhusiana na adabu za kuenda chafya. Kwanza, unapoenda chafya, kwa maana unapopumua, unatakikana uweke mkono wako kama hivi kuipata pua pamoja na nini, mdomo. Hebu fanyeni kama sawa. Basi unafanya hivyo ili utakapoenda chafya na kikajitokeza kitu chochote, sawa ni mate, sawa ni mafua au lolote lile, basi uwe umelimiliki kwenye mkono wako na isiwe rahisi kuja kumchafua mwenzako. Adabu ya pili, unatakikana uinamishe sauti yako. Adabu ya pili, unatakikana uinamishe nini? Sauti yako. Usijiachilie mpaka ukawashtua watu au kuwapandisha presha. Lakini sasa jingine linalotakikana, umshukuru Mola wako. Umshukuru nani? Mola wako. Pale ulipopumua pale ukaenda chafya, kila kitu kilikuwa kama kimeziba ndani ya mwili. Kwa hiyo Mungu akakuletea sehemu ya tiba. Kuenda chafya ni sehemu ya nini? Ya tiba. Unapata nafuu kubwa kwenye kichwa kupitia maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ile ukipumua, yani ukienda chafya, ndio unatakikana useme alhamdulillah. Useme nini? Tulikia useme alhamdulillah kwa sauti walio karibu yako wakusikie. Lakini na nyinyi mliokuwepo, kama ni marafiki au ni Waislamu, kwa yule aliye kwenda chafya na mukamsikia kasema alhamdulillah, haki yenu mumwambie nini? Yarhamukallah. Mumwambie nini? Yarhamukallah. Kama ni mwanamke unamwambia yarhamukillah. Kama ni mwanamke unamwambia vipi? Ehe, sasa wewe uliyekwenda chafya, wewe uliyepumua, ukisikia sasa wenzako wamekuombea dua, na ni haki yao, kwa sababu Muislamu kwa Muislamu mwenzake ana haki 5 ima 6. Sasa anapoenda chafya mwenzako na ukamsikia kasema alhamdulillah, umwambie yarhamukallah. Na wewe ukisikia umeombewa dua yarhamukallah, Allah kurehemu, kwa maana Allah kuingize peponi.
Unatakikana useme yahdikumullahu, semeni
Yahdikumullahu,
yahdikumullahu
yahdikumullahu
wa yuslihu balakum.
wa yuslihu balakum.
Akuongozeni nyinyi Allah na azifanye nzuri hali zenu. Sasa ikiwa mtu kaenda chafya na hukumsikia akisema alhamdulillah, basi huna haki ya kumwombea dua. Ikiwa mtu kaenda chafya na hukumsikia akisema alhamdulillah, huna haki ya nini? Ya kumwombea dua. Yani huna haki ya kumwambia yarhamukallah au yarhamukillah, isipokuwa inafaa kusema wewe alhamdulillah. Pengine mwenzako kaenda chafya hukumsikia, katoa sauti ndogo au kasahau, wewe jirani yake pale unasema nini? Unasema alhamdulillah wewe. Sasa ikiwa atakumbuka na kusema alhamdulillah, basi ndiyo utamwambia nini? Yarhamukallah. Utamwambia nini? Yarhamukallah. Ikiwa umesema wewe alhamdulillah, pia hakusema alhamdulillah, yule aliyekwenda chafya hakusema alhamdulillah, basi humwombei dua. Hivi ndivyo ilivyothibiti hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha atasa ahadukum falyakul alhamdulillah, atakapoenda chafya mmoja wenu aseme alhamdulillah. Wa idha qala alhamdulillah, na atakaposema alhamdulillah, falyakul akhuhu au sahibuhu, aseme ndugu yake aliyekaa naye pale au rafiki yake, yarhamukallah, amwambie Allah akurehemu akutie peponi. Wa idha qala yarhamukallah, na pale atakaposema yarhamukallah, kukuambia wewe uliyekwenda chafya, wewe unarejesha fadhila, unamwambia yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Hujamsikia, hukumsikia akisema alhamdulillahi, unasema wewe ili akumbuke, na kama atasema alhamdulillah utamwambia yarhamukallah, na kama hajasema basi utabakia kimya. Hizo ndizo adabu za nini? Adabu za nini hizo? Za kwenda chafya. Na unatakikana mkono wako uzibe mdomo wako pamoja na pua, na pia uinamishe sauti yako. Kwa hiyo kwa muda huu tunaweka hapa, na inshallah tutakuja kumuuliza kila mmoja wetu, na yule atakayejibu kwa vizuri huyo tutampa zawadi ya tende insha Allah. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Akitajwa Mtume.